Bali nimeona tukumbushane kuhusu fadhila za siku ya Jumaa, fadlu yaumi aljumaa, fadhila za siku ya Ijumaa, wa adabuhu, na adabu za siku ya Ijumaa. La yakhfa alaikum, ni jambo ambalo halifichikani kwenu nyinyi wote, anna yauma aljumaa yaumun adhim, kwamba siku ya Ijumaa ni katika masiku bora kabisa. Wa yaumun lahu fadail, na ni siku ambayo ina fadail, walahu khasais, na ina mambo yenye kuihusu siku hii, walahu mazaya, na siku ya Jumaa ina vitu vya kipekee, vitu ambavyo inapambanuka kwa ubora siku hiyo kutokana na siku nyinginezo zilizobaki katika wiki. Na fadhila hizo na mambo hayo yanayoipambanua siku hii katika ubora ni mambo ambayo yamethibiti ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika ndani ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika vile vile tunafahamu kwamba siku ya Jumaa lahu ahkamu wa adabun takhtassu bih, siku hii ina hukumu maalum na ina adabu zake maalum ambazo zinahusiana na siku hii peke yake. Ama tukianza na fadhail, tukianza na zile fadhila za siku ya Jumaa, faqad thabata inda Muslim, imethibiti ndani ya sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Hudhaifah radhiyallahu anhu qala, imethibiti kutoka kwa Abu Hurairah na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhuma, wamesema masahaba hawa, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adalla Allahu 'anil jum'ati man kana qablana, aliificha Allah. Natumia tafsiri hii ili maneno yawe wazi zaidi. Anasema Mtume aliificha Allah siku ya Ijumaa kwa watu waliokuwa kabla yetu, yani kwa umam zilizopita, umam za mitume waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliificha siku ya Ijumaa kwao. Fakana lilyahudi yawm as-sabt au yawm as-sabt, wakapewa Mayahudi siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa ilifichwa kwao, Mayahudi wao wakapewa Jumamosi kuwa ndio siku kubwa katika wiki kwao, na ndio siku ambayo wanafanya zile ibada zao kubwa kubwa ambazo hazifanyiki katika masiku mengine, yaumu sabt. Wa kana linnasara yaumu lahad, na walikuwa wana manasara, tunawaita leo Wakristo, wakapewa wao siku ya Jumapili. Faidhan Dhalla Allahu anhuma aljumua, Allah akawa ameificha siku ya Ijumaa kwao. Mayahudi wao wakachukua Jumamosi wakaifanya ndio siku yao kubwa katika wiki, na Manasara wao wakachagua Jumapili. Na imekuja maelezo kutoka kwa ulama kama Alimamu Nawawi akimnukuu Alqadhi Iyadh ibn Musa kwamba anasema inawezekana Mayahudi walikhiarishwa kuichagua siku kubwa katika wiki, wao wenyewe wakachagua Jumamosi, wakadhalika Nasara. Kwa ikawa uchaguzi huu ni kwa hiari yao, lakini pia akasema na inawezekana si kwa hiari, bali waliambiwa kwa kuwajibishwa kwamba nyinyi siku yenu ni Jumamosi na nyinyi siku yenu Jumapili. Almuhimu, ikawa wao siku zao ni hizo. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajaana Allahu biha au fajaana Allahu fahadana liyaumi ljumua, kisha akatupa Allah sisi siku, akatuongoza sisi Allah katika siku ya Jumaa. Fajaa Allahu bina, akatuletea Allah sisi, fahadana liyaumi ljumaa, akatuongoza kuichagua siku ya Ijumaa kuwa iwe ndiyo siku yetu bora katika wiki. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na maelezo mengineyo yanayohusiana na siku hizi, lakini almuhimu nimetaka tunukuu mahalu shahid kwamba katika yanayoonyesha ubora wa siku ya Ijumaa ni kuwa siku hii Allah subhanahu wa ta'ala hakuidhihirisha kwa umma zilizokuwa kabla yetu, akawadhihirishia wao siku nyingine, lakini sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatulia, anasema fajaa Allah bina fahadana liyawm aljumaa, Allah sisi akatuongoza kinyume na wale wengine, akatupa siku ya Ijumaa kwa sababu hiyo ni siku bora, na kwa kuwa umma huu ni umma bora, ndiyo maana tukachaguliwa siku hiyo ikawa ndio siku yetu kubwa katika wiki, Eidul Usbu', siku kuu ya wiki ambayo ndani yake kunafanyika ibada mbalimbali. Minha, miongoni mwa hizo ni ibada ya aljumua, salatu aljumua na khutba ya Jumua na mingineyo katika ambayo tutayaona yanayohusiana na siku hii. Kadhalika Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala أخرج حديثا عن أوس بن أوس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, hakika bora ya masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja baadhi ya sababu ambazo ndio zinaipa ubora siku hiyo, akasema fihi khuliqa Adam, ndani ya siku hiyo ndiyo siku ambayo aliumbwa Adam. Ndani ya siku ya Jumaa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam. Kisha Mtume akasema wa fihi qubir, na ndiyo siku ambayo Adam alifariki. Wa fihi nafkha, na ndiyo siku ambayo litapulizwa parapanda. Wa fihi saqa, na ndiyo siku ambayo watu wataanguka Kwa sababu ya mpulizo wa parapanda. Wanufikha fi ssur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Hadithi hii ya Aus ibn Aus inafanana pia vile vile na hadithi ya Abi Lubaba au Abu Lubaba Abdullah au Ibn Abd al-Mundhir radiyallahu anhu, anasema Abu Lubaba, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna yawma al-jum'ah, hakika siku ya Ijumaa, sayyidul ayami wa a'dhamuha au wa a'dhamuha, ndiyo bora, ndiyo tukufu katika masiku ya wiki na ndiyo kubwa katika masiku ya wiki. Inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'zamu 'inda Allah min yawm al-adha wa yawm al-fitr, nayo hiyo siku ya Ijumaa ni tukufu zaidi mbele ya Allah kuliko siku ya Adha na siku ya Fitri. Kisha akasema fafihi khuliqa au fafihi khamsu khilal, kuna ndani ya siku hiyo ya Ijumaa mambo matano. La kwanza, khalaqa Allahu fihi Adam, amemuumba Allah ndani ya siku hiyo Adam. Wa ahbata Allahu au wa ahbata fihi Adam, pia ndiyo siku ambayo Allah alimteremsha Adam kuja ulimwenguni. Wa ahbata fihi Adama ila al-ard, na amemteremsha ndani ya siku hiyo Adam kuja katika ardhi. Wa fihi tawaffa Allahu Adama, na ndiyo siku ambayo hiyo Ijumaa ndiyo siku ambayo Allah alimfisha Adam. Wa fihi saa, na jambo la tano au na jambo la nne akasema wa fihi saa, na ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda, la yasalu Allahu fiha abdun, la yasalu Allah fiha abdun shay'a, hata muomba Allah mja ndani ya muda huo katika hiyo siku ya Ijumaa, illa a'tahu ma sa'alahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa mja huyo kile alichokiomba katika hiyo saa katika siku ya Ijumaa. Ma lam yas'al haraman, muda wa kuwa mja huyo hajaomba haramu. Kisha jambo la tano akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fihi taqumu as-saa, na ndani ya hiyo siku ya Ijumaa ndiyo kitasimama kiyama. Ma min malakin muqarrabin, hakuna malaika yoyote aliyekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala samain wala ardhin, na hakuna mbingu yoyote wala ardhi yoyote, wala riyahin wala jibalin, wala hakuna upepo unaovuma wala milima yoyote, wala bahrin wala bahari, illa wahunna yashfiqna min yaumi aljum'a, isipokuwa vitu vyote hivyo, malaika, mbingu, ardhi, upepo, majabali na bahari na vitu vinginevyo katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo siku hiyo ya Ijumaa yashfiqna minhu, vinakuwa na woga kutokana na siku ya Ijumaa. Yani siku ya Ijumaa inapofika, viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vyote vinakuwa katika hali ya woga, kwa sababu ni siku ambayo ndani yake kitasimama kiyama. Na imekuja katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ya kwamba uoga huu ambao unawapata hawa viumbe ni kabla jua halijachomoza katika siku ya Ijumaa. Yani inapoingia ule usiku wa Ijumaa, kabla jua halijachomoza, basi hivi viumbe vinakuwa katika hali ya mfadhaiko na woga mpaka pale jua litakapochomoza. Kwa nini?
Kwa sababu miongoni mwa alama za kiyama ni jua kuchomoza kutokea upande wa magharibi, tuluu shamsi min maghribiha, jua kuchomoza kutokea upande wa magharibi. Kwa hivyo wanakuwa na hofu mpaka watakapoona jua limechomoza kutokea mashariki kama kawaida, ndio ile fadhaa yao na ile hofu yao inakwisha hapo, kwa kuona kwamba bado tunao wakati wa kutubia, bado tunao wakati wa kutenda mema wa halumajaa. Isipokuwa Mtume akasema isipokuwa majini na wanadamu. Katika hiyo riwaya nyingine Mtume akataja kwamba isipokuwa majini na wanadamu, wao ndio ambao hawapati na woga huo kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo katika maumbile yao wanadamu na majini. Hadithi hizi mbili, hadithi ya Abu Lubaba na hadithi ya Aus ibn Aus, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasarihi wazi, anasema wazi kwamba siku ya Jumaa ndiyo siku bora katika wiki. Kisha akataja sababu hizi ambazo tumezitaja, lakini sababu hizi ukizitazama unaweza ukaona baadhi yake ni kana kwamba hazina ubora ndani yake. Kwa mfano, siku hiyo ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliteremshwa Adam kuja ulimwenguni. Kuna ubora gani katika hili, hali ya kuwa Adam alikuwa peponi? Sasa kutolewa kuja ardhini kwamba linatajwa ni katika yanaonyesha ubora wa siku ya Ijumaa. Uko wapi ubora hapa? Au kuwa siku ya Ijumaa ndiyo siku itakayosimama kiyama? Uko wapi ubora wa Ijumaa katika hilo? Al-Imam Abu Bakar Al-Arabi rahimahullahu ta'ala katika sharh ya Sunan Tirmidhi anasema al-jami' min al-fadail, yote yaliyotajwa katika hadithi hizi ni katika mambo yanayoonyesha ubora wa siku ya Ijumaa. Kisha akasema wa khuruju Adama min aljanna, na Adam kutolewa peponi, na kitendo cha Adam kutolewa peponi huwa sababu wujudi dhurriya, hiyo ndiyo sababu ya kupatikana kizazi. Wa hadha an-nasl al-azim, na ndiyo sababu ya kupatikana hichi kizazi kilichokuwa bora. Wujudu rusuli wal anbiya was salihin wal awliya, na ndiyo sababu Adam kuletwa duniani, ndiyo sababu ya kupatikana mitume, ndiyo sababu ya kupatikana manabii, ndiyo sababu ya kupatikana wale waja wema, ndiyo sababu ya kupatikana mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii inaonyesha ubora katika mambo bora yanayopatikana kwa Adam kuteremshwa duniani ni kupatikana adh-dhurriya as-saliha, kupatikana kizazi kilichokuwa chema, kizazi bora, kwa sababu hakikuwepo kizazi hicho alipokuwa peponi, alikuwa yeye na mwenza wake Hawa, lakini alipoletwa hapa duniani ndipo kikapatikana kizazi. Kwa hiyo lau tukifaradhia kwamba lau tukisema kwamba kama Adam asingetenda alilolitenda na kuletwa ulimwenguni, wangepatikana wapi watu watakaoingia katika pepo ya Allah? Ni kina nani wengine katika pepo? Ilhali hakuna watu, ni Adam na Hawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliipitisha kadari yake, kama atakavyoona mwisho wa maelezo atasema aliipitisha Allah kadari yake, anasema bal liqada'in, bali jambo hilo la Adam kuteremshwa ulimwenguni limepitishwa kwa qadha, kwa hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amelipitisha jambo hili kwa hukumu yake na kwa hikma kubwa ambayo tumeitaja. Kisha akasema thumma yaudu ilaiha, kisha Adam atarejea ndani ya hiyo pepo. Nani asiyefahamu kwamba Adam ataingia peponi na Hawa? Nani anayekanusha kwamba Adam na Hawa wataingia peponi? Hakuna anayekanusha. Kwa Kwa hiyo kuletwa duniani ni kupitisha hukumu yake Allah ya kupata vizazi vya watu watakaoingia peponi, halafu Adam atarudi peponi, ataingia peponi, atakuwa na makazi yake ya milele. Kwa hiyo kuwa Adam ameteremshwa hapa ulimwenguni katika siku ya Jumaa ni katika inaonyesha ubora wa siku hiyo, kwa kuwa kwa kupitia jambo hilo la kuteremshwa kwake kumepatikana kizazi cha wale watu wema watakiingia katika janna. Kisha akasema al-Imam Abu Bakar al-Arabi, wa amma qiyamu saa, na ama kusimama kiyama katika hiyo siku ya Ijumaa, ni vipi jambo hili linaweza kuwa ni ubora katika siku hiyo? Anasema fasababun, kusimama kiyama ni sababu. Fasababun, kusimama kiyama ndiyo sababu lidukhuli al-anbiya'i was-salihin, au fasababun litajili al-anbiya'i was-siddiqin wal-awliya'i wa ghayrihim fi dukhuli al-janna. Hicho kiyama kusimama ndiyo sababu ya wale manabii na watu wema na mawalii wake Allah subhanahu wa ta'ala kuingia peponi. Lau kama kiyama hakitasimama, basi watu hawataiona pepo. Watu hawatafanyaje? Hawataiona pepo, kwa sababu hakuna kuingia peponi mpaka kiyama kisimame. Kwa hiyo kusimama kiyama katika ubora wake ni kwamba ndiyo sababu ya watu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo sababu ya watu wale watu wema kukutana na Mola wao na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Wallahu a'lam.